Aikaeli Freeman Mbowe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mwalimu wetu Tundu Lissu, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wote, wajumbe wa mkutano mkuu wa vijana, nawashukuru sana kwa kunipa nafasi, kwa kunialika. Japokuwa mwenyekiti umetualika kwa hati ya dharura, lakini kwa unyeti na ukaribu wetu tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa tunawasiliana na wenzangu Nondo na mwenyekiti wa vijana wa NCCR anafika, yuko karibu, tukaona hakuna namna, lazima tuje tushiriki kwa sababu ya mchakato na movement yetu ya pamoja ambayo tunaifanya kama vijana. Jambo ambalo nataka nilizungumze hasa ni kutoa shukurani. Lakini jambo la pili, vijana tuna wajibu mkubwa sana katika ujenzi wa demokrasia. Sisi, mimi nilisimama kwa sasa na save kama katibu mtendaji wa vijana wa CUF, lakini mwenyekiti wa jukwaa la vijana la TCD. Mheshimiwa mwenyekiti, sasa hivi ndio mwenyekiti wa jukwaa la vijana la TCD. Lakini dhamira yetu ilikuwa ni kuwa na platform ambayo inatuunganisha vijana kwenye wings, hasa member wa TCD, kuweza kuwa na sauti ya pamoja, lakini bado jukwaa lile halitoshi na bado halina meno ya kuweza kusimamia malengo na ajenda za vijana wa taifa hili. Sasa ni wazo na ni ombi. Tunazo ajenda kubwa sana ambazo zinakabili vijana, lakini bado hatujapata chombo ambacho kinatuunganisha kama vijana. Ninaomba mwenyekiti wa CHADEMA ajaye, na mimi nitaomba mwenyekiti wa chama na wenzetu tutaomba hivyo, ikiwezekana kwa mabaraza ya vyama kama tulivyokuwa na wings ambazo zinajengwa kwa mujibu wa katiba zetu, ikiwezekana tuwe na jukwaa ama muungano ambao ni youth platform kutoka kwenye vyama vya siasa vyenye wabunge na madiwani ambao very strong, ambayo itatambuliwa na vikao vikubwa vya chama, vitakuwa na memorandum yake kwa ajili ya kupusha ajenda za vijana wa Tanzania. Ili tukizungumzia no reform no election, inazungumzwa BAVICHA, inazungumzwa JUVICAF, inazungumzwa Ngome ya Vijana, inazungumzwa NCCR, inazungumzwa kila mahali. Ili tuweze kuleta mabadiliko ni vijana. Ili tuweze kuwa na nguvu ya pamoja ni kuwa na umbrella, mwavuli ambao utatuunganisha sisi, kuondoa itikadi zetu. Hao wazee wanaweza kuwa na tofauti zetu zao, lakini sisi vijana hatuwezi kutembea kwenye nyayo za tofauti za wazee. Ili tuweze kuleta mabadiliko kwenye nchi hii, lazima tuwe na umoja wa vijana wa pamoja, a platform ambayo itaangalia ajenda kuu za msingi, ajenda ya ajira, ushiriki wa vijana kwenye uongozi, masuala ya afya, masuala ya taarifa ya vijana na mambo ya msingi ambayo tunadhani sisi kama vijana yanaweza kutupeleka mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana kwa kuandaa mkutano huu, ni kazi kubwa na nawapongeza sana CHADEMA, lakini nawaasa jambo moja, baada ya uchaguzi tunavyo vyama vyote vya upinzani, lakini sisi opposition tunaitazama CHADEMA na sisi tunaitazama BAVICHA. Tupo opposition, tunaamini kwenye dhati kwamba CHADEMA kwa sasa ni leading opposition. Uchaguzi huu ambao mnaenda tunautazama kwa karibu sana, nchi inaitazama, Watanzania wanaotazama kwa karibu sana. Hakikisheni vijana msiingie kwenye mtego wa kuwa na makundi ili muweze kuwaunganisha vijana wa CHADEMA. Hakikisheni vijana mnakuwa kitu kimoja. Asante sana.
Shukrani sana people.